Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika pilau ya kamba, tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona, tamu tamu sana. Kwa mahitaji utahitaji kikombe kimoja na nusu cha mchele. Mimi nimetumia basmati ambayo ishaoshwa, alafu utauroweka kwenye maji kwa dakika 30. Okay. Alafu kwenye pani yako utaweka vijiko viwili vya mafuta. Alafu nitatumia gramu 250 za kamba iliyosafishwa kama hivyo. Alafu naweka kijiko kimoja cha thomo na tangawizi iliyopondwa, nusu kijiko cha bizari ya manjano, kijiko kimoja cha garam masala, kijiko kimoja cha paprika, na utachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Utaweka na chumvi kiasi na utapika kama kwa dakika 2 hivi. Unaona kama hivyo. Alafu nitaweka dania, lakini yale mti wake nimeukatakata kuongeza flavor. Alafu kwenye sufuria yako utaweka vijiko viwili tena vya mafuta. Alafu nitaweka star anise moja, karafuu tatu, iliki tatu, pilipili manga kama 5 hivi na mdalasini. Utachanganya vizuri na alafu nitaweka kitunguu kimoja kilichokatwa katwa na nitakaanga kama kwa dakika 5 mpaka vitunguu vyetu vibadilike rangi. Okay. Alafu sasa hivi naongeza kijiko kimoja kidogo cha bizari nyembamba nzima na utaendelea tena kupika mpaka vitunguu vyako vibadilike rangi. Na sasa hivi nitaongezea pilipili mbili zilizokatwakatwa na pia majani ya curry leaves matatu, na nitaweka vijiko viwili vya maji na nitachanganya tena vizuri. Okay. Nitaongezea nusu kijiko cha garam masala na pia nitachanganya tena vizuri kama hivyo. Alafu nitaongezea maji. Mimi nimekisia tu, so sikujua ni kiasi gani, so nimeongezea maji. Alafu nitawacha maji yangu yatokote, na kisha tokota nitaweka ule wali mchele ambao tulishauroweka, na utachanganya vizuri kama hivyo, na utapika kama kwa dakika 3 au 4. Sasa hivi utaweka chumvi kiasi, alafu nitanyunyiza limau nusu. Kama utapenda utaweka, lakini sio lazima. Okay? Inaongeza ladha nzuri kwenye pilau. Na utapika mpaka karibia na maji yako yanakauka, utaweka wale kamba na utakoroga tena vizuri kama hivyo. Okay. Na sasa hivi utafinika wali wako na utapika kwa dakika 10 kwa moto mdogo. Na baada ya dakika 10 kama unavyoona, pilau yetu ipo tayari kuliwa, rahisi kabisa kutengeneza na tamu ajabu. Okay, unaona. So kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza.
Unaona, tamu sana. Bila afya na maasalama.